Kwenye grupu. Kama mnakumbuka, tulijifunza kazi au functions za blockchain, na katika functions za blockchain tulizojifunza tulisema application ya kwanza ya blockchain ni cryptocurrency. Kwa mfano katika internet version 1 application zake zipo applications nyingi kwenye communication, kwenye media, kwenye hali ya hewa, kwenye vitu vingi, zile applications zinatumika. Lakini ukija pia katika blockchain kuna applications nyingi ambapo ndio matumizi ya blockchain. Tumizi la kwanza au the first application of blockchain was cryptocurrency, ambapo ilikuwa ni blockchain ya Bitcoin ndio ilikuwa blockchain ya kwanza, ambapo kazi ya blockchain ya Bitcoin ilikuwa ni kutuma fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kupitia wallet kwa wallet bila kuhusisha mamlaka ya kati au bila kuhusisha middleman au organization yote au kampuni yoyote. Hamna benki, hamna Western Union, hamna chochote isipokuwa wale holders wa wallets wale. Katika kupitia ile blockchain network unaweza ukatuma cryptocurrency au fedha kutoka kwangu zikaenda labda kwa Mr. Pasco, na zikifika kwa Pasco, mimi kwangu zinaondoka na kwa nimetuma original, na dunia nzima yote ambayo iko katika ile network watagundua the new owner wa hii pesa ni Pasco, na huu muamala utarekodiwa, utakuwa verified na computer nodes, na zikisha uverify hii miamala zitauchukua huu muamala na kuuingiza ndani ya blockchain, ndani ya block, na ile block itafungwa na hash ya previous block na hash ya block hiyo, na ule muamala hauwezi ukabadilika tena. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza ya blockchain ya Bitcoin. Baada ya hapo ndo zikaja blockchain nyingine na zenyewe zikawa zina kazi mbalimbali, lakini kazi yao nyingine zikawa na zenyewe zina fedha zake za kidijitali ambazo ndizo zinatumika au zinatumia system ya hiyo blockchain, au mtu akitaka kufanya matumizi katika hiyo blockchain maana yake anaweza akaitumia. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency, hizi ni fedha za kidijitali ambazo ni matumizi ya blockchain ambazo ziko ndani ya blockchain, zenyewe ziko tofauti na ilivyo fiat currency, ambavyo fiat currency ni fedha ambazo ziko controlled by the government, zinakuwa issued by the government na zinakuwa regulated by the government na zinakuwa controlled by the government na zinakuwa zina geographical location kwamba Tanzania wana T shillings, Kenya wana Kenyan shillings, Uganda wana Ugandan shillings, Dubai wana dirham na vitu kama hivyo. Sasa hizi cryptocurrency ni matumizi ya kwanza, ambapo matumizi ya pili tulisema ni smart contract. Sasa kwa leo hatuongelee smart contracts. Sasa hizi fedha za kidijitali, hizi cryptocurrency ni digital currency, kwa haututegemei sisi au watu tutakaokutana nao wafikirie hizi fedha kwamba tutakuja kuzibeba mkononi. Hapana, hizi fedha zipo katika blockchain na ziko online. Sasa zenyewe zinatumia blockchain technology kurekodi na kusecure ile transactions. Kwa hiyo ni blockchain ndio inayotumika. Kwa hiyo hamna sijui benki, sijui KCB, sijui CRDB, sijui wapi wapi wapi, haipo. Examples za hizi cryptocurrency au hizi fedha za kidijitali ni Bitcoin, Ethereum, Binance, Cardano na nyingine nyingi. Sasa hizi cryptocurrencies hizi zinaweza zikatumika kama fedha za kidijitali, yani kama fedha, yani ukiwa na cryptocurrency maana yake wewe una fedha.
Yaani ni sawasawa mtu uwe na dola, yani uwe na dola alafu unakuwa una wasiwasi sasa, je, nikitaka kupata T shilling nafanyaje? Au nikitaka kupata Kenyan shilling nafanyaje? Hii dola ni hela, ni wewe tu simple tu kujua kwamba hii dola nilionayo mkononi ninao uwezo wa kuifanya ikawa T shillings, naweza ikaifanya ikawa Kenyan shillings, naweza nikaifanya ikawa pound. Swala ni niwe nayo mkononi. Yaani ukiwa nayo mkononi ile ni hela. Kwa hiyo hizi cryptocurrency ni fedha kama ilivyo dola, ilivyo pound, na unaweza ukaitumia kununua vitu vidogo vya kila siku, na unaweza ukanunua vitu vikubwa kama nyumba na magari. Kuna store nyingi ambazo wana accept Bitcoin au hizi cryptocurrency. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mafundisho ambayo unayapata kutoka Zoom na kuna mafundisho ambayo unayapata kutoka kwa viongozi wako, lakini ni vizuri pia na wewe ukafanya do your research, kwa sababu usipewe tu vitu, wewe pia jiongeze kuweza kufanya, je, online store, okay, je, Kenya, where can I sell cryptocurrency, where can I do this? Kwa sababu kila kitu kiko pale. Hizi cryptocurrency ni digital asset, ni asset kama ambavyo ilivyo nyumba, kama ambavyo ilivyo kiwanja, kama ambavyo ilivyo shamba, kama ambavyo lilivyo labda gari, ni asset au kitu chochote chenye thamani, gold. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina store value katika kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo kinatunza thamani. Kwa hiyo unakuwepo nacho leo, inatunza ile thamani, baadaye unaweza ukakibadilisha kikawa fedha ambayo ukaenda ukaitumia. Cryptocurrency inatumika kama digital token. Sasa token, tunapokuwa tunaongelea token, kuna program, kuna project ambazo hazipokei hela isipokuwa zinapokea token. Kwa mfano kama mtu ukiwa unaenda kasino kucheza kamari, upeleki hela, ila hela unazipeleka counter, wao wanakupa token. Kuna vitu wanakupa. Sasa vile vitoken vinakusaidia wewe kuaccess zile mashine na kuaccess ile service, na zile token zinakuwa zinawakilisha pesa. Ndio maana unaweza kukutana na moja imeandikwa Kenya ni shilingi 100,000 au labda Kenya ni shilingi 1,000 au Kenya ni shilingi 50,000 au T shilling au dola. Kwa hiyo ukicheza ukacheza ukacheza ukaliwa, maanake umeliwa hela, hela yako imeondoka. Ukisema naomba nipewe hela yangu, watakwambia tunaomba tokeni zetu, zile token zirudishe tukupe hela. Unasema zimeenda zimeliwa. Maana yake wewe ulizichukua zile tokeni zako ambazo ni hela ukaenda ukazichezea kamari. Ina maana ukiliwa zimeondoka, ukila utarudi na matokeni mengi. Ukishakuwa na matokeni mengi utayapeleka counter, afu counter wao watakupa fedha. Kwa hiyo token ni fedha ambayo yani ile token inakusaidia wewe kwenda kuzi access service fulani. Kwa mfano ukiwa unaendesha gari, huwezi ukachukua dola ukaweka kwenye gari, kwenye tenki la mafuta, hapana. Unaenda na kituoni kwenye petrol station au filling station yoyote. Ukifika pale unawapa hela, wao wanakuwekea mafuta kwenye gari, kwa sababu magari hayatumii dola, hayapokei. Ukiweka dola haliendi, ila kuna kitu ambacho kinaenda. Na kwenye cryptocurrency weki dola, weki T shilling, Kenyan shilling, kwenye blockchain unaingiza cryptocurrency. Sasa cryptocurrency unazitoa wapi? Inabidi sasa utoe T shilling, utoe Kenyan shilling, utoe dola ili uweze ukaipata hiyo cryptocurrency kusudi uweze ukaitumia katika mambo yako. Ukitaka kuitumia kama currency sawa, ukitaka kuitumia kama asset kuikeep sawa, ukitaka kuitumia kama token unaingia katika Forsage, si unaingia katika kitu fulani, Maana yake ni kwamba wewe umeitumia. Kwa wewe maana yake ni kwamba umeichukua ile cryptocurrency yako ambayo ndio fedha, umeenda ukaitumia, lakini ile cryptocurrency unaweza ukairudisha kule ulipoitoa au kwa wakala au katika sehemu nyingine zozote wanazokuwa wana accept cryptocurrency, alafu wao watakupa local currency. Maana yake zile cryptocurrency zinakubalika na zipo sehemu nyingi sana ambavyo unaweza ukafanya hivyo. Sasa hizi cryptocurrency unazinunua kwa kutumia zile digital wallets. Kwa hiyo unakuwa na digital wallet, unaweza ukazinunua katika digital wallet, Trust Wallet, unaweza ukazinunua katika trading platform, na ukishaziuza katika ukazinunua katika trading platform, na pia ukaziuza katika trading platform na hela zikaenda kwenye wallet yako. Tutaona hivyo vitu vyote. Sasa ukishazinunua, maana yake zitatumwa wewe digitally, zitatumwa wewe ukishatoa hela zinatumwa wewe digitally. Sio kama vitu kama nguo utapewa nguo mkononi. Hizi zinatumwa digitally, utaziona kwenye akaunti yako, utaziona zinasoma. Ngoja ni share hapa kwa mfano hapa. Kwa mfano hapa nikishare mimi Binance yangu hapa. Kwa mfano hapa nikishare Binance yangu hapa. Kwa mfano hapa nikishare Binance. Hii Binance ni exchange. Ni exchange ambayo naweza nikauza, nikanunua kitu chochote ninachokitaka katika hii Binance. Kitu cha kwanza hapa naweza nikabuy cryptocurrency hapa. Na sio tu kubuy, pia naweza nikauza, kwa sababu hapo utakuja kuona kwamba hii platform imekuwa connected, imekuwepo connected na ngoja niangalie kama nimeshaio, kama nime ngoja niangalie kama nime login. Okay. Sasa hapa nilikuwa niko na haya hapa nakuja kwa mfano kama sehemu ya kununua. Naweza nikafanya hii kwa kutumia kadi yangu au debit card au Mastercard. Nikiweka hapa utakuja kuona kwamba hapa mimi naweza hapa set up recurring buy and purchasing skip. Hapa unaweza ukaona kwamba hapa mimi labda naweza nikasema naweza nikauza ili nipate dola. Lakini sasa kwa mfano hapa nataka labda kununua, labda nataka kununua labda Bitcoin za labda nataka nitumie, nataka ninunue dirham. Hii hapa ni kwa Dubai. Ngoja niangalie kama naweza nikaipata HIJK. Kenya ni shilling hii hapa. Kenya ni shilling hii hapa. Kenya ni shilling hapa. Nikaweka hapa labda Kenya ni shilingi 5,000. 5,000 hii hapa. Nataka ninunue nini? Nataka ninunue BUSD. Nimeweka pale. Na click continue. Mnaona kadi yangu hii hapa. Kadi yangu hii hapa, Mastercard mimi nimeconnect hii hapa inaisha 1536 kadi yangu. Kwa naweza nika continue. Ukiwa unafungua hiki kitu lazima utaweka kadi ya benki, utaweka vitu vyako, information zako zote, kitambulisho, kila kitu. Hapa nikicontinue na uwezo wa kununua kutoka katika benki yangu, na pia nina uwezo wa kuuza na zile hela zikadepositiwa kwenye benki yangu. Lakini hizi hapa zinachukua muda na zinachukua usumbufu. Unaweza ukampigia simu wakala pale pale, ukamalizana naye pale, akakupa keshi yako, ukamalizana naye bila shida. Kwa mfano kama Dubai kuna maduka ya cryptocurrency yapo Deira, ukiingia utayakuta. Huwa mimi ndio napoenda kununua hizi, naenda nanunua, naenda nauza, Nikitaka kupata dirham naenda nauza, nanunua, nawapigia simu pale pale, wana deposit kwenye akaunti yangu, kila kitu kinaenda. Tunao madila wengi Nigeria, tunao madila Marekani, tunao madila Kenya, Tanzania, wapo wengi sana ambao tuko tunafanya nao kazi. Sasa hii ukiangalia mimi katika wallet yangu hapa ninayo hii cryptocurrency inaitwa Aave. Ninazo 4.9, 4.9 kama ukiangalia, ambazo thamani yake ni dola 1344. Umeona? Dola 1340, no, dola 1344 ndio iko hapa. Naweza nikaiuza hii hapa, kwa mfano ukiangalia hii hapa, naweza nikaitrade. Naweza nikaitrade nikapata US dollars, nikapata USDT, chochote nachokitaka. Naweza hapa nikaiuza, nikainunua na au nikaituma kwenye akaunti yangu, nikaituma kwa wakala, nikaituma kokote. Umeona? Kwa hapa naweza nikaibuy, naweza nikaisell. Umeona? Nikiwa na sell, wanunuaji wako wapi? Wanunuaji wanaonunua wako hawa huku. Kwa mimi naweza nikaseti nataka kuuza hapa, bei iko hapa, price iko hapa. Naweza nikasema mimi nataka niuze hii hapa moja labda kwa dola 300. Nataka niuze mimi kwa dola 300. Leo zinauzwa 270. Maana yake nataka niuze ngapi? Nataka labda niuze moja na nusu, nataka niziuze zote. Nikishamaliza hapa na sell. Nikisha sell, kwa sababu mimi nimeweka hela kubwa, maana yake itabakia kwenye order. Ikitokea zikapanda zikapanda zikapanda, ile oda yangu itanunuliwa. Kwa mimi nitajikuta niko na dola USDT, umeona, dola 1488 ndio nitakazo kuwepo nazo. Sasa hivi na dola 1340. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimepata faida ya dola 120. Kwa hiyo hawa wanunuaji wote hapa, kuna mamilioni ya watu wako huku wanafanya ma transactions mengi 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 ambayo yako yanaendelea. Unaweza ukafanya ma assessment ukajua wanunuaji wako hapa, itapanda, itashuka, itaenda vipi, ukaangalia ile trading view, ukaangalia zile ile inavyopanda inapanda, kwa sasa hivi hapa imeshuka, kwa hiyo basi ngoja nisubirie itapanda, nitainunua wapi? Hivyo vitu vyote vyote hivyo vipo vingi ambavyo unaweza ukafanya katika hii platform. Wewe unaweza ukaenda ukakopa. Kwanza unaweza ukafanya saving, unaweza ukasave hela hapa. Kwa mfano umeona hapa ukasave. Kwa mfano niende hapa kwenye locked savings hapa. Hapa ukisave hii hapa unapewa 15%. Ukisave hii cake unapata 20%. Ukisave hii doc unapata 25%, ndio interest yako. Ukisave hii hapa, ukisave hii fund unapata 45%. Unaweza ukapewa ukasave kwa siku 15 au 30 au siku 60, ukaamua ukalock hizo hela zako huko. Umeona, ukaenda ukalock na ukatengeneza pesa. Na hii kitu uhitaji usumbufu wowote. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanya saving, lakini ukienda ukasave hela benki unakuwa una save katika negative interest. Maana yake kuna charges ambazo unakuwa unakatwa. Lakini katika hizi unaweza ukakopa, ukaenda kwenye crypto loan hapa. Crypto loan, unataka kuborrow, unataka kuupgrade level ya 10 au level ya ngapi, una hapa BUSD hapa naitaka BUSD, kuna kiamount umekisave kule. Haya, unakuja hapa unakopa, unawaambia utarudisha baada ya muda gani? Baada ya siku 180. Siku 180 kama ni project 100 days ishaisha. Umechukua, umeenda, umeanza kazi, umepiga kazi basi. Lakini haya mambo inabidi ukae kwanza ufundishwe. Ukiingia huku kichwa kichwa huku kawa utaenda utapotelea huko. Kuna mambo mengi sana unaweza ukayafanya na cryptocurrency, ambayo ndio maana nakuwa nawaambia kwamba ni lazima kuwepo kuna elimu ambayo inapaswa kutolewa.
Okay, sasa narudi. Kwa hiyo huku ndio hizi ni exchange, ni exchange. Unaweza ukafanya matrader wanakuwa wanafanya kazi, wanakuwa wanafanya wana trade, wanakuwa wana trade huku. Naweza nikaangalia market activities, nikawa niko naangalia hii hapa, hii imeshuka, hii imepiga U-turn, hii imefanya nini, hii imeenda huku. Haya yote haya ukaweza ukaangalia ma exchange, ukaangalia vyote hivi ni vitu ambavyo ukistick na katika mafundisho hivyo vitu vyote vipo vingi na utaweza kutengeneza pesa na ukaenda ukafanya kitu. So, unaweza ukashangaa, unaona watu huwa wanakaa ndani. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunafanya ambavyo vipo katika blockchain ambavyo vyote hivyo vyote mtaweza kufundishwa na mtaweza kuona taratibu kadiri siku zinavyokuwa zinaenda. Sasa kwa hiyo ndipo unapokuwa zinatumwa kwenye wallet. Inaweza kaja kwenye wallet yako ambao ni nani custodian, au zikaja kwenye exchange yako ya Coinbase au Poloniex au HitBTC au Binance, inategemea na nani yake. Kila kitu kinakuwa recorded katika public ledger na kinakuwa secured using cryptography. Kwa hiyo cryptography ni high level of encryption, kuna usalama mkubwa, ndio maana huwezi ukasema kwamba nimepewa Bitcoin fake. Hela ikishaingia kwenye wallet yako, maana yake huwezi ukapewa Bitcoin fake. Sasa cryptocurrency tunavyosema kwamba ni digital currency, ni fedha za kidijitali. Tuicompare cryptocurrency na dola, tutachukua Bitcoin. Bitcoin itasimama badala ya on behalf of other cryptocurrency, alafu dola itasimama on behalf of other currencies, other fiat currency. Sasa tunazicompare. Cryptocurrency haina geographical location, ni hela ya dunia. Hamna kusema kwamba hii inatumika Marekani, Tanzania inatumika, Kenya zinatumika. Mmeona watu wanazinunua Tanzania wengi, Kenya wananunua wengi, kama wale madila mmewaona wapo na wengine wengi local Bitcoin, nitawaonyesha watu wananunua, watu wanauza, wanatengeneza uchumi kwa kutumia cryptocurrency kwa sababu hazitumiki. Lakini ukija katika hizi fiat currency zenyewe zina geographical location. Hela ya Kenya ukiipeleka Tanzania wanaikataa, hela ya Tanzania ukipeleka Kenya wanaikataa, hela ya Kenya ukipeleka Zimbabwe wanaikataa, hela ya Zimbabwe ukipeleka Kenya wanaikataa, hela ya Kenya ukileta Dubai wanaikataa, ukipeleka Marekani wanaikataa, kwa sababu hizi wanakwambia tumia huko huko. Lakini cryptocurrency ni hela ya kidunia. Cryptocurrency yenyewe ina come into existence through mining. Michelle, don't make noise. Yenyewe ina come into mining. Nitawafundisha siku moja kuhusiana na mining. Lakini hizi fiat currency, T shillings, Kenyan shillings, dollar zinaprintiwa. Serikali ina printi thamani yake, thamani yake inatokana na trust katika government, lakini hakuna thamani yoyote ambayo hiyo hela inayo, kwa sababu ukiangalia katika studies zinaonyesha ukinunua ile dola ukitengeneza dola moja gharama yake unalipa 3 cents, 0.3. Ukitengeneza dola 10 lile karatasi unaliprinti kwa 0.3. Ukiprinti dola 100 na yenyewe lile karatasi lile, photocopying machine zile, printing machines zile inalipa kwa dola 100. Yani wao unawapa senti 3, afu wale wanaiprint ile dola 100, wanakata wanakata wanakata. Mtu akikuletea lile karatasi lile anakwambia ile karatasi thamani yake ni dola 100, lakini aliyelitengeneza ametumia senti 3. Kwa hiyo pale anakupa wewe au umefanya kazi, yeye anakuwa ametengeneza dola, faida ya dola, yeye akiprinti anatengeneza dola 99.97. Akikupa wewe noti ya dola 100, yeye wewe umekuwa umepewa karatasi limeandikwa 1 na 02 ambalo yeye alitumia senti 3, afu wewe unampa kitu cha thamani chenye thamani ya dola 100, kama ni dhahabu. Angalieni sasa hivi, angalieni kinachoendelea, angalia Wachina wanachofanya. Wao wana print hela, wanakuja wanakupa mkopo. Wakishakupa mkopo, Tanzania wakiomba mkopo wao wanayo, Kenya wakiomba mkopo wanayo, Zimbabwe wakiomba mkopo hizo hela wao wanazitoa wapi? Wanazitoa wapi wao? Wana print hizo pesa, Sasa wakiprint hizo pesa, gharama ya kuprinti, hata na sisi tuna printi. Kaulizeni kuprinti ile noti moja ya shilingi 1000, kuiprinti thamani yake ni ngapi? Ndio maana sasa wao wakiwa wana printi hawawapi watu wao. Kwa kama mnaweza mkaprinti pesa, kwa nini watu walipe kodi? Sasa wanaona tukiprinti maana yake tunaua uchumi. Sasa inabidi waprinti afu wazitoe wazilete Afrika. Wao wanakuja wanakupa mkopo dola bilioni 5, bilioni 50, bilioni 100. Lock, wewe lock watu down, lock down watu. Haya, chukueni hizo hela. Tumewapa mkopo, saidianeni. Na wewe umelock watu down nchini kwako. Hela wewe umetoa wapi? Wewe hizo hela unatoa wapi? Wao huko Ulaya hela wao wanatoa wapi? Na sisi mbona tunazo hela? Sisi mbona mati shillings yako mengi? Makenya ni shilling yako mengi. Kwa nini sisi tuende tukakope kwao? Kwao wana printi na sisi tuna printi. Sasa hii hapa inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Hii hela wakishai print wakaja wakakupatia wewe bilioni 50 dola. Siku ukiwa unalipa ukawaambia na mimi nina T shillings chukueni, hawataki. Ukawaambia nina Kenya ni shillings, hawataki. Wanasema tupe dola. Unawaambia mimi sina dola. Waambia tupe dola. Kama hauna dola tupe bandari. Tupe bandari. Tupe korosho. Tupe almasi. Tupe dhahabu. Alafu sisi tutakupa hela nyingine tunaita tunafanya exportation, wao tunapata forex. Alafu umeshampa huyo yote, alafu anakuambia haya haya nipe hela yangu sasa. Alafu unamlipa deni. Korosho zako zimeondoka, dhahabu zako zimeondoka na hela yake amechukua. Alafu wewe hela yako inatumika wapi? Hela yako wewe haitumiki kokote. Wewe tumia hapo hapo Tanzania, tumia hapo hapo Kenya, tumia Uganda. Sasa unajiuliza, sisi tuna mbuga za wanyama, tuna ardhi, tuna madini, tuna watu, tuna kila kitu, tunafanya kila kitu. Kwa nini hela yetu haipandi thamani? Kwa nini hatuendelei? Ni kwa sababu hela yako haitumiki kokote. Yaani inatumika hapo hapo. Sasa mkisema kwamba sasa hivi tangia leo madini yatakapokuwa yanachukuliwa, leteni Kenya ni shilling. Mkija kutembelea mbuga za wanyama, njooni na Kenya ni shilling. Mtazitoa wapi? Sisi hatujui. Mtazitoa wapi? Sisi hatujui. Pale watasema ni nani anayeanzisha hii kitu? Nani huyo? Utashughulikiwa. Sasa hiki ndicho kinachotokea katika haya maprinting haya. Angalieni China wanachokifanya. Nilikuwa nasoma kwenye media, wanataka wachukue bandari ya Mombasa. Wao wana print pesa, Kenya wana print pesa, lakini Kenya wakitaka sema na yetu mnachukua vitu, leteni, chukueni Kenya ni shilingi, hawataki. Ukija Dubai na T shillings, Kenya ni shillings, hawataki. Wao wakija Tanzania na vitu vyao wanataka mtumie. Umeona? Sasa ukija katika cryptocurrency, ziko chache. Kwa mfano kama Bitcoin ziko milioni 21 tu. Dunia ina watu bilioni 7.8. Lakini hizi pesa nyingine hizi zinazokuwa printed hazina ukomo. Hakuna ukomo wa aina yoyote. Hakuna ukomo. Cryptocurrencies zinaongezeka thamani, dola na hela nyingine zinashuka thamani. Ndio maana nyie mlikuwa mnanunua soda labda kwa Kenya ni shilingi labda shilingi 5. Sasa hivi unanunua soda kwa Kenya ni shilingi labda 10. Tanzania labda mlikuwa mnanunua soda kwa shilingi 50. Sasa hivi unanunua kwa shilingi 500. What happened kwenye ile shilingi 50? Imeshuka thamani, lakini cryptocurrencies zinapanda thamani. Cryptocurrency ni peer to peer. Ukiwa unatuma uhitaji third party. Unatuma tu kwenye wallet.
Alafu huku lazima ukizituma upitie mabenki, utumie nini ukitaka kunitumia hela, unataka kutumia hela. Cryptocurrency ni solution ya matatizo mengi ya kifedha. Dola yenyewe inasababisha matatizo katika dunia ya kifedha. Cryptocurrency hakuna mtu anayekutunzia, yani hamna custodian, lakini cryptocurrency, I mean dola na pound na shillings lazima wakutunzie, upeleka benki, na ukikamatika na hela nyingi wanakwambia wewe unahujumu uchumi. Sasa ukitaka kujua haya yote niliyoyaongea, angalia hii website coinmarketcap.com. Sasa ukija katika cryptocurrency as asset, sasa tutacompare real estate, tutacompare na cryptocurrency hapa upande wa kulia Bitcoin. Sasa tutacompare hizi two investments kwa sababu ni asset. Tutaangalia swala la safety, liquidity na high return. Sasa ukija katika real estate, kwa mfano tuseme wewe ulichukua mwaka 2010, kwa sababu huwezi ukajenga nyumba leo ukasema upate faida leo. Tuangalie katika long run, katika miaka 10. Alafu asset ni real estate, capital uliweka dola milioni 1. Location ni Dubai. Kwa nini Dubai? Kwa sababu Dubai ndo jiji ambalo linalipa sana katika real estate. Kwa hiyo inalipa 7%. Kwa hiyo 7% ya dola milioni 1 ni dola 70,000. Kwa hiyo kila mwaka utatengeneza dola 70,000. Kwa hiyo katika kuanzia mwaka 2010 mpaka leo ni miaka 11. Leo ukichukua dola 70,000 mara miaka 11 unapata dola 770,000. Kwa hiyo nyumba yako ambayo ulinunua mwaka 2010 ukatengeneza ukatoa dola milioni 1, leo imekutengenezea dola 770,000. Sasa ukija katika Bitcoin sasa, Bitcoin ukija mwaka 2010, mwaka 2010 uliweka Bitcoin, uliweka dola 100, huku umeweka capital ya dola milioni 1, lakini hapo umeweka capital ya dola 100. Bei ya Bitcoin ilikuwa ni 1 cent, 0.01. Kwa ukichukua dola 100 kugawia kwa 0.01 unapata Bitcoin 10,000. Sasa location kokote. Bei ya sasa hivi ya Bitcoin ni karibia inacheza dola 45,000, 46, 40 mpaka dola 50,000. Kwa hiyo ukichukua Bitcoin zako 10,000 mara current price dola 100 imekupa dola milioni 500. Dola 100 ya mwaka 2010 imekupa dola milioni 500. Kwa hiyo hizi nyumba za milioni moja moja unaweza ukanunua nyumba 500 Dubai, lakini real estate haijakupa hata nyumba nyingine mpya. Sasa kwa wewe mwenyewe utacompare cryptocurrency au real katika asset ipi ni ipi, in a long run, sio leo kesho umeona imepanda imeshuka. In a long run Bitcoin imefanya vizuri as asset ukilinganisha na real estate. Sasa ukitaka kuamini ninachokueleza, angalia sasa, angalia hii hapa, hii website hii hapa, website hii hapa, hii companies asset cap. Sasa ngoja niende nikawaonyesheni sasa nilichokuwa nataka kusema leo. Naenda hapa, ngoja niende hapa kwenye kushare, ngoja niondoe hii, ngoja niondoe hii, nije hapa niweke haya, tuje hapa tutafute hii hapa. Haya, coin market cap hii hapa. Coin market cap hii hapa inaonyesha kwamba siku ya leo mpaka leo kuna cryptocurrency 12,300, 12,213. Exchange, sehemu unaweza ukaenda uka exchange, ma exchange haya yako 418. Market cap ya cryptocurrency ni 1.8 trillion hii hapa. Volume transaction zilizofanyika ndani ya masaa 24 katika cryptocurrency ni bilioni 91, dola bilioni 91 milioni 517 laki nne elfu thelathini na sita mia saba kumi na mbili. Bitcoin ina lead, Ethereum inafuatia. Sasa ukirudi katika bei ya Bitcoin leo ni dola 42,913. Bei ya Ethereum leo ni dola 2,970. Bei ya Cardano leo ni dola 2.08. Bei ya Binance ni dola 379. Okay? Sasa tuangalie, je, hii bei imepanda?
Je, cryptocurrency inapanda kama ambavyo nimependa? Tunaenda kwenye historical snapshot. Tunaenda kwenye historical snapshot. Nitaenda mwaka jana, mwaka 2020, kipindi cha lockdown. Kipindi cha lockdown hapa tarehe 5 hapa Aprili. Bei ya Bitcoin, Bitcoin moja ilikuwa inauzwa dola 6,791 mwaka jana. Bitcoin sasa hivi ni dola 42,900. Bei ya Ethereum ilikuwa dola 143. Leo Ethereum inauzwa 2,940. Bei ya BNB Binance ilikuwa dola 13, leo inauzwa 375. Alafu bei ya Cardano ADA ilikuwa inauzwa senti 3, 0.03, leo inauzwa dola 2.08. Sasa twende tuangalie, je, hapa kweli kuna faida? Nilichosema, je, kina faida? Tuje sasa hapa kwenye online calculator hapa. Tuiangalie kwa mfano Cardano. Tuiangalie tu Cardano. Cardano sasa hivi ni dola 2.08. Hii ndio bei ya Cardano. Ukigawia bei ya mwaka jana 0.03, Cardano imepanda mara 69. Kama ulikuwa umeweka shilingi milioni moja, milioni moja katika Cardano, umeweka milioni moja hii, umeweka milioni moja mwaka jana, leo una milioni 69. Kwa hiyo ukicompare dola na dola au Kenya ni shilingi au fiat currency na cryptocurrency, maana yake cryptocurrency zinakupa thamani. Maana yake sasa hivi ukitaka kupata cryptocurrency ambazo zile Cardano za milioni moja, sasa hivi inabidi ulipe milioni 69. Sasa hapo hiyo tu ni mwaka jana tu. Aya, ukija katika Binance, Binance sasa hivi inauzwa 375, mwaka jana ilikuwa ni dola 13. Maana yake imepanda mara 28. Kama ulikuwa umeweka milioni moja, leo na milioni 28. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 140, leo Ethereum inauzwa 2,900 karibia 50. Gawia kwa bei ya Ethereum ilikuwa 143 mwaka jana. Leo Ethereum imepanda mara 20. Ukija Bitcoin, Bitcoin leo inauzwa 42,900, 42,900. Bei ya mwaka jana 6,900. Bitcoin imepanda mara 6. Umeweka 1,000, umeweka milioni moja, leo una milioni 6. Biashara gani, investment gani, benki gani utaweka hela upate kitu kama hicho? Haya, twende tuangalie. Tuangalie sasa mwaka 2015. Nataka tu niwarudishe nyuma mwaka 2015 ambapo Tanzania walikuwa wanafanya uchaguzi mkuu ambapo Lowassa alikuwa anapambana na Magufuli. Haya, tuangalie hapo, watu wote wanakumbuka ili tukio. Ili tukio. Twende hapo Septemba wakati wa mwaka 2015. Mimi nilikuwa niko nani? Bitcoin moja ilikuwa inauzwa dola 239, Ethereum moja ilikuwa inauzwa 1.3. Sasa tuangalie. Sasa kwa mfano ungechukua dola 1,000, ungechukua dola 1,000 ukaweka katika Bitcoin moja 239, ina maana wewe ungepata Bitcoin 4.1. Bei ya leo ni dola 42,000 mara bei ya leo 42,900. 42,900 hiyo. Kwa hiyo ina maana leo ungekuwa umetengeneza dola za Kimarekani 179,497. Dola 179,000. Sijajua kwa Kenya ni kwa rate ngapi, mara 112, mara 112. Ina maana kwa hela za Kenya leo milioni 20. Yes, milioni 20. Haya, tuja katika Ethereum. Ethereum ungeweka dola 1,000, bei ya Ethereum ilikuwa ni 1.3, 1.3. Ina maana ungepata Ethereum 769. Bei ya leo ya Ethereum ni dola 2,950. Ndio bei ya leo. Maana yake ungetengeneza dola milioni 2 Na laki mbili, 2.2 million US dollars. Kwa wewe ungeweka dola 1,000 mwaka 2005 kwenye Ethereum ungekuwa na 2.2 million, yani ungekuwa milionea wa 2.2 million, ambapo kwa Tanzania ungekuwa na 5 billion, kwa Kenya ni sijui itakuwa ni mamilioni mangapi. Sasa cryptocurrency inapanda ipandi? Kwa tunapokuwa tunawaambia mfanye kazi katika Forsage, Forsage unapata cryptocurrency, unakuwa katika community ambayo inadili na cryptocurrency. Tutawaelekeza, mkishazipata tutawaelekeza sehemu ya kutunza, lakini lazima uzipate. Sasa hivi utasema kwamba unatunza cryptocurrency, unanunua za kiasi gani? Wenzako wananunua mabilioni, wanachukua dola bilioni kwenye cryptocurrency. Kuna 1.8 trillion, 1.8 trillion US dollars. How much do you put? Lakini kwa kupitia Forsage unatengeneza katika siku 100 unaweza kutengeneza dola 139,000 hizo cryptocurrency. Ukizibadilisha at least zikija kupanda zitakuja kuongeza. Tuangalie sasa katika ile website nyingine nilikuwa nimewaambia asset market cap, asset market cap, asset market cap hii hapa, asset market cap hii hapa. Hii asset market cap tunaangalia katika asset zote duniani. Ya kwanza ni gold. Gold ndo ya kwanza. Gold ndio ya kwanza, kuna trilioni 11. Apple ya pili, Microsoft ya tatu, Saudi Aramco ya nne, Alphabet Google ya tano, Amazon sita, silver. Silver hii ni hela ya Mungu ndo ameitengeneza. Facebook, Bitcoin ni ya tisa. Bitcoin ni ya tisa. Bitcoin ina miaka 10, 10 tu, 11, 12 hapo, lakini imepita Tesla, imepita Berkshire, imepita Visa, imepita JP Morgan, Johnson and Johnson, imepita Samsung na Samsung watu wangapi wanaoitumia? Imepita Bank of America, Ethereum angalia iko namba 26. Imepita Mastercard, zimepita Walt Disney, zimepita PayPal, zimepita Netflix, zimepita haya yote, imepita Toyota, imepita Pfizer, imepita Nike, imepita Coca-Cola. Coca-Cola watu wangapi wanaitumia? Coca-Cola imeanza lini? Lakini Bitcoin, Ethereum zimeenda zikapita. Sasa in a near future zinapoelekea ni pazuri sana, lakini makampuni top 100 hadi McDonald imepitwa, Shell imepita. Haya yote unaweza ukaona jinsi ambavyo yanakuwa yanatumika. Sasa kwa kumalizia nitarudi hapa kwenye Coin Market Cap hapa ili uangalie sasa ni kitu gani unachokuwa unadili nacho, ni kitu gani ambacho wewe unachokuwa unafanya katika Coin Market Cap. Hapa kuna kitu kinaitwa hapa Fiat Company Rankings. Tunataka tuzirank hizi fedha hizi. Chinese ndio hela ya kwanza, sio kwa ukubwa, ni gharama, yani ziko nyingi. Umeona Chinese zinazo circulate duniani ni Chinese yuan trilioni 231. Alafu katika kuprint maximum hawana supply. Hizi hela zote wameziprinti, wamesambaza katika maserikali mbalimbali. Baada ya hapo wanataka kwenda wao walipwe, wao wana printi alafu wanataka tena walipwe, na wakati na sisi tuna printi. Yani sielewi tupo katika dunia ipi. Angalia nchi imeprinti haya sio mambo yangu haya, vyote viko kwenye data. Do your research, you see. Wameprint hii amount yote, alafu kwenye supply wako unlimited. US United States ni ya pili, wameprint trilioni 20. Sasa ukiziweka na bei yake, sasa hizi trilioni 281 ni sawasawa na Bitcoin milioni 800 tu, milioni 800. Hizi US dollar 20 trillion ni sawasawa na Bitcoin 400 la milioni 480. Euro hizi. Sasa ukija ukashuka hapa 15 ni Bitcoin katika hela bora duniani ya 15 ni Bitcoin.
Bitcoin inagawanyika katika vipande milioni 100, yani ina zile senti ndogo ndogo milioni 21. Sasa ukija katika Bitcoin maximum supply, sasa hivi Bitcoin zinazo exist duniani ni 18,830,568. Bitcoin tu ndo zinazo exist. Maximum Bitcoin kuexist duniani zitakuwa ni dola, I mean ni Bitcoin milioni 21. Zikishaisha hizo maana yake zimeisha. Sasa je, unataka what kind of economy do you want? What kind, which is a scam? Yani scam ni ipi ambayo mtu ana print, nyewe mnafanya kazi, yeye anaipata bure, anaiprint. Akishaiprint anakuja anakukopesha. Akishakukopesha wewe ukitaka kumlipa kwa ya kwako hautaki, hataki. Anataka wewe unilipe ya kwako. Wewe ukitaka kuagiza magari Ulaya hawataki, wanasema tutumie dola. Wao wakitaka kuja kununua madini kwao hawataki kukupa shilingi, wanataka kukupe. Scam ni nani hapa? Nataka mfungue akili kwa sababu these people, yani hiki vitu vina, ndio maana wanapinga cryptocurrency, kwa sababu cryptocurrency imekuja ni technology, ni invention ambayo haipo mikononi mwao. It gives you freedom to get out. Ukiwa katika Forsage unafanya katika program ambayo ni ya kwako, unapata 100% ya malipo. Vitu vingine vilivyokuwa unafanya kazi, unawaletea watu, wanakupa asilimia ngapi? Sasa hapo ndipo pa kutumia akili na kuamka na kujua value ya hiki kitu tunachokifanya na ukakifanya kwa moyo mmoja, ili uweze ukaokoa familia yako, ukajiokoa wewe, kwa sababu wealth, utajiri wa dunia unaama katika traditional asset, unahamia katika blockchain technology, unahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ili somo litaendelea, nitawafundisha crypto economy, nitawafundisha what is money, utaelewa, nitakupa historia ya dola tangia iko backed up na gold mpaka President Nixon mwaka 1971 akaiondoa dola kutoka kwenye gold standard, ndo zikaanza kuprintiwa na uhuni wote uliotokea mpaka cryptocurrency inapoingia, na kwa nini cryptocurrency sasa hivi inaenda kuitawala dunia. Kwa hiyo the work has just begun. Kama hujaelewa, kama unaona kwamba hiki kitu aki make sense, but that is the fact. Utakaofundishwa kwenye chuo chochote, utakaofundishwa na mtu yoyote, utaenda tu kuvichimba mwenyewe huko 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 huko, ndio utajua kwamba hii dunia kila kitu kinakuwa ni hivi hivi. Sasa the real money is cryptocurrency, kwa sababu there is value, kuna value inatengenezwa. Nitakuja niwape nikiwa naonyesha mining, niwaonyeshe kuna value inatengenezwa. Bitcoin ina hold value, inapanda thamani, dola inashuka kwa sababu wana print nyingi. Wewe unafanya kazi, wengine wanaitengeneza bure. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri sasa hivi hapa tutaanza kuelewana. Mimi nawafungua akili ili ukiingia kwenye Forsage piga kazi kweli kweli, kwa sababu kwenye Forsage utapata 100% ya malipo. Unajicontrol mwenyewe, unajifanyia kazi mwenyewe, unajipangia, jipangie project yako, jipangie malengo yako, chapa kazi kweli kweli, maliza, kafanye vitu vingine. Sio usubirie mpaka mtu akunyonye. Unafanya kazi, unaenda anakupa kamshahara kidogo, unaenda tena unafanya, unakupa tena hivyo hivyo, unaenda si unafanya network, si unaleta watu wangapi, unazunguka, unaleta, unapewa kidogo. Sasa knowledge, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa mimi nakupa maarifa ili yakufungue akili. Yakishafungua ile akili, ukaona sense iko wapi, ukaona utajiri unaelekea wapi, hakuna mtu atakaye kusumbua dunia hii. Na ungekuwa umeweka dola 1,000 kwenye Ethereum mwaka 2009, sasa hivi ungekuwa na 2.2 million US dollar. Lakini unaweza ukawa umeweka dola 50,000 benki, na leo dola 50,000 utakuwepo nazo zile zile, na tena zinashuka thamani. Jamani, naingia kwenye mkutano mwingine. Naomba niwatakie usiku mwema. Nitawapa hizi video mtaweza kuziona. Bye bye.